Utasikia Ommy, unakula sana chumvi, utapata pressure, utapata matatizo ya figo. Hawa ni watu wale wale ambao wanakula sukari kupindukia kila siku asubuhi. Asubuhi anaanza chai na maziwa na mkate kama sio chapati, mchana atakula ugali na usiku atakula wali. Na kwenye snack na atakula chipsi, popcorn au crisps. Atanunua miogo pale au vitumbua jioni au sambusa kabla ya kwenda nyumbani. Hawajali kuhusu hizo figo, hawajali kuhusu hiyo pressure, wanadhani pressure ni tatizo la sukari. Ni watu wale wale ambao wanakwambia mayai na cholesterol. Most of them hawajui wanachokiongea, basi ni vile tu kwa sababu wameaminishwa jinsi wanavyoamini. So while cholesterol ni kitu muhimu sana kwa ajili ya cell membrane, ni muhimu kwa ajili ya ubongo, ni muhimu kwa ajili ya kuactivate insulin, I mean vitamin D and stuff. Most of the people, watu wengi wanaumwa magonjwa ya ajabu kwa sababu hawana vitamin D vya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu hawana na cholesterol za kutosha. Naogopa kula nyama zenye mafuta, but still wanakula mikate. Naogopa kula nyama zenye mafuta, but still mafuta alizeti yapo kwenye majiko yao. So pressure, moyo, matatizo ya figo, stroke, miguu kuvimba, mapafu kujaa maji ni tatizo la sukari na sio chumvi kama walivyoaminishwa. So kula chumvi, kula nyama zenye mafuta, enjoy, kwa sababu sukari ndio adui yako, lakini anasingiziwa chumvi na nyama. Be mindful.